Twende. Mobale taerija abamenge wechendaka netutu kare taerisaba yetu o Mungu Yesu. Omuka mawasita tukate maokuwe twamabya nengerebu sana neri na Yawe. Shangilia, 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 shangilia. Tulia kwa kiti chako, tulia kwa kiti chako. Kuna upako, kuna upako katikati yetu, kuna nguvu na mamlaka katikati yetu. Umekuja, shangilia, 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 shangilia. Nasema shangilia kwa makofi mazuri. Shangilia sadaka ya Yesu alifanya kwa ajili yako. Wacha kuchanganyikiwa, shangilia wewe. Tumikisha akili yako yote. Shangilia, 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 shangilia. Shangilia neema ya Mungu. Shangilia sadaka ya Yesu. Shangilia ukubali. Umepata ukubali kukaa pale. Shangilia afya, shangilia wokovu, shangilia uponyaji, shangilia mamlaka. Unatembea juu ya nge na nyoka na mapisasi ya tenebre. Shangilia wokovu wa nyumba yako, shangilia salama ya nchi yako, shangilia biashara yako. Mungu anainua kazi yako, Mungu ameinua. Ni ufufuo na uzima, ni ufufuo na uzima, ni ufufuo na uzima. Anafufua nyumba yako, anafufua biashara yako, anafufua, anafungua milango ya njia zako, ya kazi zako, ya ndoa yako. Haleluya, haleluya! Yesu ni Bwana, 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 Yesu ni Bwana. Shangilia, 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 shangilia. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Yesu anatawala, Yesu aitwa mfalme, Yesu aitwa mfalme mbinguni na duniani na kuzimu na kila mahali. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Haleluya! Amen. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Mbele nianze mahubiri, tunaimba Nonansenge ya Swahili Kongo. Fanya kitabu hivi. Fanya kitabu hivi. Halo, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Tuko na kazi ya kuwafundisha kila kitu. Na mwenye na uzito wa kusikia hata dumu katikati yetu. Tulishaomba Mungu, ile mlango ilishafunguliwa. Watakuwa wako naondoka kila siku wasiofaa kwa jina la Yesu. Wale wasiotia hawataki kudepase kwa ajili ya Yesu. Hawataki nyimbo, hawataki nyimbo. Tulishasema Mungu afungulie mlango katika jina la Yesu. Nonansenke Swahili Kongo. Unajua tuko mkampanya ya kutafuta vyema wanatumikia Mungu kwa hiari. Sasa hautaweza kutumikia Mungu kama hauone upendo wake. Ndio maana sadaka zako usizifanye kama unasikia hauna upendo. Tusikukaze. Kila sadaka yenyewe unaweza leta tukikukaza, haitakufalia kitu, itaua na kazi yako. Kwa hivyo usilete kwa madhabahu. Kila sadaka yenyewe unafanya kwa kusukumwa, usifanye, na itaua na kazi yako. Na vinyusha kapokea watakunyang'anya hayo. Hivi sadaka ni vitu vitakatifu. Sasa hauwezi weza kutumika pamoja na Yesu Kama Maria Magdalena na wengine, kama hauyafunguka kwa macho, tuimbe wimbo huu katika roho ya kuabudu, katika roho ya kunyenyekea, katika jina la Yesu. Kwa pendo lake kubwa Mwokozi alikuja. Ukiona kwenye Mungu anakutosha, utaona wengine bado hawajatoka. Utajiunga na Yesu, utajiunga na Roho Mtakatifu. Wewe analeta ili nafsi ya mwisho ipate wokovu. Utakuwa tayari kufanya kila kitu, utakuwa tayari kulipa gharama yote, mpaka na wewe mbinguni ufikishe mtu mmoja. Sema amen. Twende kwa pendo lake kubwa, Mwokozi alikuja na alinitafuta katika pori mbali, na malaika waliimba na furaha juu yangu. Alinitafuta akaniokoa, akaniondosha kwa mabaya, akanirudisha kwake Mungu. Kwa zizi lake nzuri, kwa zizi lake nzuri alinibeba tena na aliniambia, wewe ni wangu sa. Oh, sauti yake nzuri, sauti ya mapendo, sauti yake ya mapendo ilinifariji sana. Alinitafuta akaniokoa, akaniondosha kwa mabaya, akanirudisha kwake Mungu. Ninakumbuka jinsi alivyotoa damu. Ninakumbuka jinsi alivyotoa damu. Ninakumbuka vile miiba na mateso Mwokozi alibeba yote kwa sababu ya mapendo. Alinitafuta akaniokoa, akaniondosha kwa mabaya. Oh, haleluya! Akanirudisha kwake Mungu. Ninakufuata Yesu katika Fikiri kule Mungu kwenye anakutosha, amekulipia maprobleme kabisa. Shakwa mabaya kanirudisha kwake alinitafuta. Oh, haleluya. Roho Mtakatifu, chukua macho ya huyu baba, huyu mama. Kamata roho yangu, kamata roho ya huyu baba, huyu kijana, msichana, mtoto. Kamata huyu mwingine mara kwanza kukuja, umkumbushe kule kwenye unatutosha. Nionyeshe picha yangu kwenye unanitosha. Katika Ezekiel umesema, nami nitawaonyesha kwenye mlikuwa na mtazichukia na mtaenenda katika njia zangu. Sasa pima kukumbuka, pima kutaa kwenye Mungu anakutosha. Mungu ananitosha mbali, ananitosha katika upofu, katika ujinga, katika kiburi cha dini. Unanitosha katika tamaa za dunia hii. Huyu dada anatoka kule, angelikufa katika mamimba, angelikufa katika kupata mimba. Huyu mwingine angelikufa katika pombe, katika laana. Huyu mwingine anatoka katika kizazi kenye kinaharibika. Kwenye tunatoka ni pabaya, ni pabaya. Yesu umelipa gharama, umelipa gharama, umelipa gharama kwa bei kubwa ya damu yako, ya mwili wako. Mungu mzima ukaacha umungu wako. Ulilipa, ulilipa, ulilipa. Ukalipa kifafa changu, ukalipa tasio, ukalipa diabete, ukalipa sida, ukalipa madeni, ukalipa hukumu ya ziwa la moto, ukalipa hukumu ya dhambi, ukanilipia hukumu ya laana, hukumu ya mikosi, hukumu ya kukua bule, ukanilipia afya. Roho Mtakatifu, hii mikono ukaitakasa, uliitakasa kwa damu ya Yesu, mpaka ninagusa kwa kitu kinawezekana sasa. Kilio kimerudi kwa wenyewe walikuwa wananitatiza, hukumu imerudi kwao, lakini mimi na nyumba yangu, Mungu nilikupatiaka nini? Sina kitu kenye kupatiaka kusudi uniangalie mimi na mke wangu, mimi na watoto wangu. Mungu, mimi ni nini kusudi unikubali hata kwa madhabahu haya? Unanikubali kwa nini? Ni kwa sababu ya upendo wako na upendeleo wako. Ulivaa miba na damu kaimwanga, ukanipia kwa kifua chako. Ninasikia sauti yako unasema mimi ni wako, unasema mimi ni wako. Yesu umekuwa wangu na mimi nimekuwa wako. Umenikumbatia pale kwa kile kifua kilichotobolewa, kifua cha mapendo, kifua cha upendo, kifua cha uponyaji. Pale damu na maji ilitoka, mikosi imeondoka, laana zimetoka, mauti imepita. Mimi usife kama mdudu, mimi usife kama nyama. Roho Mtakatifu, ndivyo na huyu baba, ndivyo na huyu mama, ndivyo na huyu msika, ndivyo na huyu kijana, ndivyo na huyu mtoto anayenyonya, ndivyo umemtendea na huyu mjamzito, hata kwa watoto wa watoto wake watakaozaliwa. Roho Mtakatifu, na kwa wale walio mbali, ndugu zetu hawakukuja hapa, tunaungana nao, tunasema asante Yesu. Ondoa moyo mgumu, ondoa moyo wa upumbavu, ondoa masemo mabaya. Tunaretire maneno mabaya tulishasema. Tulisema umetuchokesha, umetuchokesha mkazi yako. Tunaretire yale maneno, tunairetire, tunaretire yale maneno. Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu tunaretire yale maneno ya makufuru. Maneno ya makufuru tulisema katika nyumba zetu, maneno ya manunguniko ambayo tulisema katika nyumba zetu, sababu ya upumbavu wa kutokuelewa kanisa ni nini na responsibility ya kanisa ni nini. Maana dunia yote unaingoja kuokoka kupitia kanisa. Mitume wamelipa deni zao, Israeli wamelipa deni yao. Mie Pigimera amenifikia mpaka Israeli amekanyaga hapa kukuya kunifungula kwa masikio, kukia kunikokota kwa masikio, kukia bomola moyo wa kiburi wangu na majivuno yangu na upumbavu na mazimu. Israeli wamelipa. Roho Mtakatifu usifiwe na.
Sisi tunakamata nafasi hii sasa, ni responsibility yangu, ni responsibility ya huyu baba na mama, kama Maria Magdalena, kama Suzana, kama Jane, kama Maria ndugu yake na Lazaro. Ninasimama na mie kwa nafasi yangu pamoja na nyumba yangu, mimi na nyumba yangu na vyote nilivyo navyo na damu yangu ya mwisho ninakupatia Yesu. Alitafuta akani okoa, akaniondosha kwa mabaya, na sitarudi huko kwa mabaya kwa milele. Akanirudisha kwake Mungu. Mezali 24, Mezali 24 mstari wa 10. Proverbe chapitre 24 verset 10. Nasema hivi, twende Mezali. Mezali sura 24 mstari wa 10. Ninyi wengine bado hamjaongea, tuongee sisi wote, twende. Mezali sura 24 mstari wa 10. Tena kwa sauti sasa utasikia, twende. Mezali sura 24 mstari wa 10 inasema hivi: kama ukilegea kwa siku ya taabu, nguvu zako ni kidogo. Ponyesha wale wanaochukuliwa ili wauawe, nao walio tayari kuuawa, angalia kuwazuiza. Kama ukisema, tazama sisi hatukujua neno hili, yeye anayepima mioyo hatafahamu, na yeye anayechunga nafsi yako hatajua, naye hatalipiza kila mtu kwa kadiri ya kazi yake. Mpaka pale unasikia pale. Bafrase tuende navo Proverbe 24:10, nous lisons. Si tu faiblis au jour de la détresse, ta force n'est que détresse. Ehe. Unasikia pale? Force yako inakuwa nini? Mateso, inakuwa uchungu, inakuwa masumbuko. Hehe. Hapa Kiswahili nasema nguvu inakuwa kidogo. Kifaransa nasema ile na ile nguvu yenye uko nayo na ayo yenyewe inakugeukea inakuwa mateso kwako, kwa sababu uliregea wakati wa nini? Wa maproblemu. Wakati wa maproblemu ni wakati wa kukamata nguvu na kwanza kusema maneno, ninaweza katika Kristo anayenitia nguvu. Ninaweza kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za mwovu. Wakati balozi wanakuvamia, sema amen amen. Wakati wanakutafuta njia zote, wanasema sasa nitaangusha kichwa, nitasema kwa sauti mrefu sasa, niko pamoja na Yesu, niko pamoja na damu ya agano, hamtaweza, maana nimeshinda mauti na kaburi katika jina la Yesu. Sema amen. Hivi usilegee wakati maproblemu yanakuya, iko wakati ya kupata nguvu. Sema amen. Sasa tunasikia ile andiko. Ile ndio faida ya kuwa na Francais na Anglais na Lingala na Kinande, Swahili ya siku hizi, Swahili ya Tanzania, unakuwa na malugha mbalimbali.
Français courant, unakuwa na vile vitabu unakuwa nayo. Sasa unaona gisi tafsiri iko mbalimbali. Hii Kiswahili ya Kongo, Wakongomani hawajui Kiswahili. So wanatuambiaga kila siku kabisa. Si tu faiblis au jour de la détresse, ta force n'est que détresse. Délivre, maanake pale wewe mwenyewe uko unasema uko dhaifu, panaleta amri, agizo. Délivre. Fungua. Yes, twende sasa mkazi. Délivre ceux qu'on traîne à la mort. Huko watu wengine biko nakokotewa kwenda chinjiwa. Jana wengine wamekufa. Watu biko nakufa. Tuko natayarisha mkutano ya Uganda, watu biko nakufa, hatuenda hubiri. Tuko natayarisha mkutano wa JPS, watu wako nakufa, wako natangaziwa injili, lakini wahubiri wako wapi? Wahubiri hawako tayari. Watu wako nakufa. Sisi tunasema tunaenda Eringeti, tunakwenda. Misionari alitupatia hapo ushuhuda, Roho wa Mungu akamubeba kule kwa shughuli za familia, lakini akikenda geuka ikakuwa shughuli ya injili. Sema amen. Wakati alienda sema injili, akatamka neno, kuja sema lile neno hapa. Haungelisema ile siku watu wa pale wangelikuwa wamechinjiwa.
Nikasema mbele ya Mungu, nimeingia Eringeti, gisi kumetangaziwa kifo hapa, ninazuiza nguvu ya mauti hapa Eringeti. Roho ya mauti katika mji wa Eringeti ninaifunga kwa jina la Yesu Kristo, mpaka ilishimama. Na muuaji ambaye angaliua watu, na muuaji ambaye angaliua watu nikamwona kwa macho yangu.
Kwa macho sasa basi.
Haleluya. Wakapita, walikuwa watu karibu 20, wakapita.
Sehemu ya kwanza ikapita,
Sehemu ya kwanza ukapita 10 kwa macho yangu, nawaambia kwa macho nikaona wauaji wanapita.
mkaona kwa macho wanapita.
Ilikuwa asubuhi, majira ya saa 1 asubuhi.
Grupu ya pili,
Grupe ya pili wakapita, nikasema Mungu asante. Ilipokuwa kenze, tukasikia wameenda ua watu mashamba kule ngambo kwenye wanaitaka Samba huko,
unaona.
wakaua watu,
Sasa sikia vizuri, kama haungeenda tamka lile neno pale, wangelipona.
hawangalipona, mauti angalikuwa pale, watu wangaliteswa sana.
Unaona?
Haleluya.
Shangilia kwa makofi mazuri. Ndio maana tunasema hivi, tunataka kwenda tuache kuchelewa. Amen, amen. Visababu sababu vya kuchelewa chelewa vikwishe. Visababu sababu vya kusema hauoni. Mungu anasema yeye anayechunga nafsi yako anaona na atakulipiza. Ile siku tukasoma Ezekieli sura 3:17 inasema, mwana wangu nimekufanya kuwa zamu kwa roho za watu wangu. Uko zamu ya bibi yako, uko zamu ya watoto yako, uko zamu ya bwana yako, uko zamu ya quartier, uko zamu ya mji wa Butembo, uko zamu ya nchi ya Kongo ya makabila zaidi ya 450 na lugha zao. Uko zamu. Sasa we zamu unakuwa mlevi, we zamu unakuwa mwasherati, we zamu unakuwa mtu yenye kangamo tema maboko makasi. Hekanga hakendande ndande hatuhitaki humu kwa jina la Yesu. Tulikuwa vile zamani hatuyasikia Yesu. Katika Eklesiastes wananiambia kuko mtu anafanyaka kukanga sana, lakini iko naendelea kuwa pauvre. Lakini mwenye iko nasambaza, anatuma wahubiri kule, anatuma na kule, lakini pesa ziko naingia, ziko naingia, ziko naingia. Mwenye hatoshake, kwenye hautoshake, hakutarudia kitu. Sema amen. Hey! Bakanga motema bokoba na maboko makasi na bino, muendelee, muendelee, ndivyo mtafilisika na tutavazika na serikali hamtaipataka, sababu nyie mnatafuta vitu vya chini hapa. Olio tutoke kwa vitu vya chini tuende kwa vitu vya mbinguni, tujiunge na Yesu, tujiunge na watakatifu, tujiunge na Petro, tujiunge na Bonge, tujiunge na Morselulo, tujiunge. Nyie kukritike watu ndio mnajua kutata masomo ya watu, wacha kukusumbua. Kinye kinataka tu ni kitu yetu tunataka kwako na kwangu, yetu tunataka kinye Mungu anataka. Twende vinye viko na kokotewa, twende wafungue, twende wafungue.
Haujui gisi bakiana kukila mwaka 10,000 fu Nord Kivu biko naongezeka. Wakuvuta bangi, mapatex, wakuvuta essence, wenye wanavutaka kama njo mairungu, kama njo manini, kama njo manini, marijuana na vingine vingine. Bakiana biko nakuwa bafu kila mwaka, masepima ziko naongezeka. Walishajenga na ingine kule yulu. Ziko najengewa, ziko na sababu bashikile ni bamingi. 2000 fous kila mwaka mu Nord Kivu peke yake. 27,000 wenye biko nakufa na pombe kila siku. Kila quartier Mungu nazeka. Kakiana kalikuwa bio sasa hivi tu, lakini kameanza kuwa hivi tu. Polisi na sida makije hapa Butembo zaidi ya 5,000 basika wenye biko natumiwa ku ngono kusudi bawauzishie kwa mapombe. Hisika kidogo kidogo kutoka Chipese, kutoka Musienene, kutoka wapi wanaheletaka huku hiko na teketea. Nayo hiko nateketeza vinaume vingine na vingine viko hapa bashaka gonjwa. Isingelikuwa leo sababu ya damu ya Yesu, uponyaji uingie mwile mifupa na mwile damu, ili sida itoke kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Mwangalia hii tuko na ingine hiko natetemeka hivi. Bapapa walikuwa bakomersa. Bapapa wanakuwa wazee wanakosa na watoto wa kutuma. Vibaba tu biko hivi tu, chitu chiko na miaka plus de 40 lakini foto ya mtu. Toboi vile vitoto mubaya hatuvitaki humu kwa jina la Yesu. Lakini kama ulifika humu, Yesu alisema njoni kwangu ninyi mnaosumbuka. Kuya na mizigo yako, kuya na mizigo yako. Unaweza anza na Yesu. Atoko na miaka 80. Musa akaokoka na kuingia muhuduma na miaka 80. Haruni alikuwa na miaka 83. Unaona? Haujachelewa. Kama leo utasikia na kuregeza moyo wako, unapokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi, unaingia mukazi yake, unaenda sema Baraba hakuchelewa. Wakati Yesu alimremplace akakufa place ya Baraba, Baraba akaenda mpaka akaenda kufia mwinjili, iko naelewesha watu, asiyejua dhambi amekufa kwa ajili yangu mimi mwenye dhambi, na mimi ninaenda kumtangaza, sitachoka mpaka damu yangu ya mwisho ikwishe kabisa. Iko wakati yako, acha kusumbua na maneno ya dini yangu, dini yangu. Wewe uko mwenye dhambi na uko mdini yako miaka yako yote. Suko mdini yako na kifafa. Uko mdini yako na mishipa kiuno haitokake. Suko na dini yako. Toka mdini yako hamia kwa Yesu. Unaona Mungu anakufanyia kitu. Asubuhi ya leo Mungu hata kutosha hapa na uko gisi ulivyokuja. Sema amen. Sasa angalia, délivre ce qu'on traîne à la mort. Ce qu'on va égorger, sauve-les. Usiulize, niende wanasema kwenda kuwaokoa. Ile ni imperatif, ni shurutisho. Enende. Haleluya. Shamba yangu, shamba yangu. Hapa haiko maneno ya shamba yangu. Haiko maneno haya watoto yangu, uko na watoto wako miaka yote. Miaka 10 na pamoja na vile vitoto vyako kumekuwa nini? Wacha vile vitoto umehubiri mara elfu, ende kuhubiri vingine. Zaa vingine watoto wa kiroho. Kwa jina la Yesu. Wewe atakupokea mbinguni, wanasema Baba asante ulikuya. Wewe ndio ulinifundisha nikaokoka. Wanasema sikujui wewe. Omwe baliandika vitu vya bie vile nishakasahau. Tujiunge mwi kazi. Sema amen. Hii ni mission évangélique pour le sauvetage international. Nasema hii ni mission évangélique. Tuko hapa kuutumishi. Tunabeba bendera za damu ya Yesu. Tunapeleka kwenda shimika kwenye damu haisikika. Ndugu wakati alisimama Eringeti kwa sababu ya damu ya Yesu yenye inapitiza mauti. Wakati bendera ya damu ya Yesu ilipepea, wauaji wakapita wanaangalia watu, hawaone wakukata, wanapita. Na ingine grupu wanakuja. Ndivyo katika nyumba yako hawataingia. Ndivyo katika nyumba yako mabaya haitaingia. Ndivyo katika nyumba yako magonjwa haitaingia. Ndivyo katika nyumba yako mauti haitaingia. Watu biko nateswa. Watu biko nateswa. Sasa vingine katikati ya mnafunga mlango, mnafunga mlango, mnafunga mlango. Wewe utakoma. Mnafunga mlango. Sio tulishapanda. Watu biko nafika hapa saa 2:30. Wewe mwenyewe kutafuta tafuta mabui utakoma. Hii haiko wakati tena ya bui. Hii je, Mungu na mie umenikubali kwa madhabahu. Akisema ndio nimekukubali sababu ya damu ya Yesu. Jiunge na watu, enda leta na wengine, changamuka nao. Kwa wakati kutayataa watu, kataya watu utateketea tu. Sie tutaimba tu jina la Yesu. Nyie mtaimba majina yetu na mtapigiwa. Sisi tunaita jina la Yesu, tunapata nguvu, tunapata afya, milango inafunguka na tunaenda nguvu kwa nguvu, utukufu kwa utukufu. Sema amen. Haiko saa ya kulialia, balishaka nifukuza, balishaka nifanye hivi. Iko wakati yako. Jana majuzi, kama ni majuzi tukafukuza mwingine, tukasema wewe urudie usiku yake tena. Alishafukuziwa. Hata kuyaka tena. Kama anakuja hapa tunaambia polisi nachukua yeye. Unajua hii kanisa inatumikaka na serikali. Hii kanisa siko na barua arrêté ministeriel. So walisema tuwasaidie kuchunga watu. Sasa kama unakuwa ovyo ovyo, tunaita polisi nachukua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ukiana alikuwa anaambia wakiana wachezeka mkanisa tena, akasema kama mnafanya ziaka naita polisi saa hii. Watatoka Kasese wanakuja chukua ninyi, mnaenda kwa jela. Wacha kufanya play kwenye kanisa. Sababu wao wanaweza kuharibisha kanisa. Sasa sisi tutafungwa mnafasi yao. Hivi fimbo ni mgongoni mwa nani? Mwa mpumbavu. Piga ule mjinga na ule mpumbavu, wenyewe wako nyuma yake wataogopa, watajipatia akili. Piga Yesu makofi mazuri. Hivi imperative nasema twende, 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 twende. Tuache kucheka cheka na wenye dhambi. Sida iko na bamaliza, pombe iko na bamaliza, bangi iko na bamaliza, siasa mubaya iko na baharibisha. Balishaka danganyiwa watoto na ni bapolitisie bachawi. Wakati mtoto anakufia kule mpori, ile damu mizimu yake inawikunywa. Sasa yeye atapana mwile madamu yenu kuma kichwa yenu, anafika mbali. Kwa shogo hapo nilisikiaka radio Mungu anampatia neno mpaka na ndoa za watu wengine ni makelele. Kuko watu wale wachawi, watu ya roho mbaya, wanaona kandoa kitoto imefunga ndoa yao, inapendana, inafurahiana. Sasa chimama.